Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kijana mmoja kafiwa na babake. Babake alikuwa ni mkali sana. Yule kijana anasema, natamani babangu arudi duniani na ule ukali wake, lakini awepo chini yangu. Mwingine anasema mama amefiwa na mama yake, lakini mama yake alikuwa ni bubu, hasemi. Anasema anatamani mama yake arudi duniani awepo vile vile, hasemi, lakini haiko mbele ya macho yangu. Mwingine anasema baba yake alikuwa ni kiziwi na kilema. Anasema natamani na ule ule uziwi wake na ule ule ulema wake, lakini nimuone mbele yangu aniombee dua dai kutoka moyo wake. Mwingine anasema nilimwita mama yangu alikuja nyumbani kwangu akagonga mlango akaniita fulani, nikaitika naam mama. Basi nikahisi kwamba ile sauti yangu nimeipandisha juu, nikaogopa kwa Mwenyezi, huenda Mwenyezi Mungu akawa amekasirika na mimi. Nilienda nikamwomba msamaha pale pale mamangu, na nikaswali rakateni, nikafanya istighfar, nikatoa sadaka. Ndugu yangu wewe ambaye unanitizama hivi sasa, mzazi wako yupo hai, humuulizi kheri wala shari, na ukimuuliza unamtolea unamtukana. Rudi kwa Mungu wako, rudi kwa mzazi wako. Pepo yako iko chini ya nyayo za wazazi wako wawili. Ujumbe mfupi kwa leo, siku ya Jumapili, tufanye kazi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.